By the way, leo ni siku nyingine tena na tumetembelea Magoroto hapa kuja kuona vivutio mbalimbali, lakini mbele yangu niko na guide pia, tutafahamu vitu ambavyo vinapatikana hapa na mengine mengi ambayo hatuyafahamu tutafahamu hapa. Bana, vipi bro?
Aisee, mimi niko fresh. Mimi naitwa Joy Charles Dafa.
Unaitwa nani? Ndio. Sawa, wewe ni mtu ambaye tumekukuta Magoroto. Kwanza nataka tufahamu Magoroto kunapatikana vitu gani na vitu gani?
Magoroto hapa tuna vivutio tofauti tofauti. Kwanza hapa tuna utalii wa ndege ambao wanapatikana katika msitu wetu wa MAGOROTO Forest. Tuna ndege tofauti tofauti na vile vile tunavyo viungo vya chai, pilau nini vinapatikana hapa Magoroto. Kwa mfano mdalasini, iliki, pilipili manga, vanila na mpaka kungumanga ile.
Sawa, ni vitu ambavyo mnalima hapa na kuvuna na kuuza ama vinapatikana tu maeneo haya lakini hapa ndani havipatikani au iko?
Vipo, tumevipanda wenyewe na tunavivuna hapa hapa na tunavisafirisha, na hata kwenye duka letu la souvenir pale vinapatikana pale. Pale pana iliki, pana mdalasini, pana pilipili manga na vanila pia inapatikana.
Sawa, na ni vitu ambavyo mnauzia sasa hapa hapa Tanga ama humu ndani mtu akija ndo anavipata au mna maduka pia nje hapa Magoroto?
Sisi hapa tuna mabranchi, kwa mfano Kigombe kule tuna branchi, kwa hiyo vingine vinapelekwa kule na vingine vinapelekwa Dar es Salaam kwa biashara.
Sawa, na nimeona pia kuna matembezi ya baskeli na pikipiki, haya yako vipi? Na gharama zake pia zikoje?
Baiskeli pale ya okay. Sana sana quad bike zile ambazo ni pikipiki zile tunalipia kwa sekunde, kwa dakika. Kwa dakika 15 ni 15,000. Zinaendelea, yani wewe unavyoichukua kutokana na muda unaoenda inakukosa. Hata uchukue saa zima utalipia kutokana na dakika ulizotumia.
Sawa, na changamoto nyingine ambayo nimeiona hapa ni kuhusiana na barabara. Barabara kufika kutoka mjini mpaka kufika hapa, barabara nimeona ni mbovu sana. Nyinyi kama Magoroto na watu ambao mnapatikana huku, yani mnajitahidi vipi kuhakikisha inakuwa sawa, lakini pia ili wateja wenu wasipate tabu, kwa sababu pia inaweza kuwa ni changamoto ya kupata wateja wapya kutokana na barabara. Mnahakikisha vipi ili swala mnaliweka sawa na kila kitu kiwe kiko fresh?
Kuhusu changamoto ya barabara hata sisi tunaliona, na hili ni kutokana na uongozi wetu wa kata, kwa sababu sisi kama kata tuna madiwani, tuna uongozi wa Magoroto. Ule unataka ukae meza moja angalau ufuatilie wilayani kule na kujua kwamba barabara hii tunataka tuikarabati vipi, kwa sababu kuna ruzuku kila mwaka zinaingizwa za barabara. Kwa hiyo barabara hii tunasema ichongwe, lakini mwisho wa siku barabara gari inakuja ni bulldozer inaburuza tu, baada ya kuchonga inaburuza barabara. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinatakiwa uongozi wa kata pamoja na MAGOROTO Forest Estate washirikiane angalau tupate ufumbuzi wa barabara hii ya Magoroto.
Sawa, lakini pia chingine ambacho nataka nifahamu pia kutoka kwako, Magoroto ilianzishwa muda gani mpaka sasa hivi?
Okay. Magoroto ilianzishwa mwaka 2017 Disemba.
Sawa, na gharama ziko vipi kwa mtu ambaye anatamani kuja hapa kutembelea, kwa sababu kila mtu anatamani kuja lakini hajui gharama za kutoka hapa kuingia hapa na usafiri na nini.
Sawa sawa. Hapa gharama inatofautiana. Kama umekuja day pass unalipa 25,000. Unakuja tu na kuondoka ufanye activity yoyote. Kama unataka kula na kunywa ni 50,000. Na kama unataka kulala kwenye cottage kule ni cabin ni 185,000 na kwenye hema ni 150,000.
Na hiyo hawa kulala ni siku moja, si ndio?
Ni siku moja ila imeinclude na chakula kabisa. Unakula chakula nini, una enjoy maisha.
Sasa cha mwisho cha kuambia wateja wenu na watu wote ambao hawajawahi kufika hapa.
Sisi tunakaribisha sana Magoroto. Magoroto ni eneo zuri sana ambalo linasifika kwa utalii na hata mazingira yake unayoona yako vizuri. Kwa hiyo karibuni sana Magoroto. Kila laheri tunawakaribisha sana Magoroto.